Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upako hauhusiani na dhambi. Ukitaka upako, achana na nini? Dhambi. Ukitaka nguvu ya Mungu ndani, achana na dhambi, achana na uovu. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo mtakatifu ni wa nani? Ni wa Bwana. Ukitaka kutembea na Mungu vizuri, ishi maisha matakatifu, kwa sababu Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na hao ndio naopendezwa nao. Maisha ya kwako, hakikisha umeishi maisha ya kujikanya, umeishi maisha ya maelekezo ya kimungu, umeishi maisha ya kumfurahisha Mungu. Ukitaka Mungu akutazame kwa jicho la upole, la huruma, la upendo, hakikisha umetafuta namna ya kuishi maisha matakatifu. Maisha ya mtu yana maamuzi ya kuishi. Akiamua kuishi maisha ya ovyo ovyo na kumkasirisha Mungu, inawezekana, lakini akiamua kuishi maisha ya makanyo, ya makatazo, ya kusema lazima nimpendeze Mungu kwa sababu mimi sio wa Ibilisi, mimi ni wa Bwana na nina alama na umuhuri wa damu ya Mwana Kondoo. Sitaki kuchafua hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Humo ndani ni hekalu la Bwana ndani yako. Hilo hekalu la Bwana halipendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri unavyoishi maisha matakatifu ndivyo Mungu anavyokusogelea, kwa sababu Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi.